Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China imetiliana saini ya kusaidiana katika maboresho ya vituo vya utalii ya miamba, ukarabati wa uwanja wa taifa, ambapo kwa kuanza China imeanza kutoa fedha. Tujiunge na mwanamichezo wetu kwa taarifa zaidi.
Serikali ya Uchina imetoa msaada huo wa shilingi bilioni 29.4 huku bilioni 6 zikitengwa kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wa Taifa kwa vitu vyote vilivyomo ndani. Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya kutiliana saini, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha James Doto amesema katika bilioni 6 hizo zilizotengwa zitaweza kuboresha uwanja huo kwa kuweka vifaa vya kisasa, vifaa vya michezo pamoja na kuleta wataalam waliojenga uwanja huo kwa ajili ya uendeshaji wake.
Pia ni uwanja ambao matengenezo yake ya kila mwaka na vifaa vingine ni gharama kubwa. Hapa penyewe tu ni karibia shilingi bilioni 6 zitaenda katika eneo hilo. Sasa unaweza ukaona ni kiasi gani cha hela wanatusaidia, na huu na wenyewe ni msaada, sio mkopo, ni msaada ku maintain, na wataleta watu wao kwa ajili ya ku maintain na kuongezea pia teknolojia ya kisasa zaidi kwenye uwanja huo.
Naye kaimu balozi serikali ya Jamhuri ya Watu wa China Guo Haidong amesema lengo la kutoa msaada huo ni kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na China katika nyanja mbalimbali. Amesema Tanzania ni nchi iliyobarikiwa katika vivutio vingi vya utalii, lakini imekuwa na idadi ndogo ya watalii, hivyo wameona ni vema kusaidia katika uboreshaji na kuvitangaza.
This stadium operates well, so the Chinese government made a commitment that to help maintaining the stadium in good conditions, because for the young people, stadium is very important. That's the venue for them, for sports, for any big events, for celebrations, and any other more ceremonial functions.
Ameeleza pia kuwa mpaka sasa China imefanya uwekezaji nchini Tanzania wenye thamani ya dola bilioni 1.7. Emmanuel Mwakapotela, Channel.